Katika nyaraka za Paulo, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo sura ya 2 aya ya 1 inasema, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Basi na tuombe. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Muumba wa mbingu na ardhi, ni mchana mwingine tena tunakwenda kujifunza ujumbe makini, na kusihi Baba ubariki kila mmoja, umtie nguvu, awe tayari katika roho na mwili kupokea ujumbe wa leo. Ni katika jina la Yesu, amen. Haleluya, haleluya. Upande huu haleluya, upande huu haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo tuna ujumbe makini sana. Ujumbe huu utatufundisha mimi na wewe kujitathmini, tupo upande gani? Je, upo upande gani? Tutaangaza katika mafungu mawili katika Biblia. Fungu la kwanza linatoka katika Injili ya Yohana sura ile ya 8 aya ya 47 inayosema, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Huyu ni Yesu akiwaambia Wayahudi. Fungu la pili linatoka katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 2 aya ya 14 inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa hayatambulikana kwa jinsi ya rohoni. 15 Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Inarudia, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. 15 Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Hatambuliwi na mtu. Katika mafungu haya mawili tunaweza kujifunza ujumbe makini sana utakao kuongoza katika safari ya kwenda mbinguni. Sura ya 8 ya kitabu cha Yohana tulianza tukasoma, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Yesu akiwaambia Wayahudi, akiwahadithia habari za historia yake, yeye ni nani, lakini kwa sababu ya imani walizozishikilia hawakuweza kumsadiki kwa sababu ya nguvu ya roho iliyokuwemo ndani yao, kwa sababu ya utambuzi na tabia zao. Wapendwa, katika mafungu haya mawili tunagundua kuna makundi mawili. Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Kumbe kuna kundi la wanadamu wanaoweza kulisikia neno la Mungu na kulitii. Lakini anasema hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Anawaambia Wayahudi, asiye wa Mungu hayasikii maneno ya Mungu. Hata neno lihubiriweje, yeye hawezi kulibeba na hawezi kulisikia. Sikia, kuna makundi mawili hapa duniani. Kuna wanadamu wanaoishi kwa sababu wanadamu wenzao wanaishi hivyo, wanaiga maisha ya wanadamu wenzao. Lakini kuna makundi ya wanadamu ambao wao huishi kama wanavyojifahamu na uhalisia wa maisha. Sikia, mwanadamu aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Neno la Mungu linapohubiriwa, neno la Mungu anapolisoma linamtahiri, linampa tohara ya roho. Ana uwezo wa kulifuata, ana uwezo wa kulitii bila ya kufuatwa na mwanadamu mwingine, bila ya kumtegemea mwanadamu mwingine.
Na kundi la pili ni lile ambalo linafuata mkumbo. Nitumie neno mkumbo, ni kufuata kama wengine wanavyoenda, lakini kiuhalisia, anapouona uhalisia wa jambo hayupo tayari kufuata kwa sababu wenzie hawalifuati. Kundi la kwanza la yeye anayesikia neno la Mungu na kulifuata, huyu ni mtu mzuri sana kwa sababu anatii. Na mtu huyu hata anaposoma neno la Mungu atalifuata kwa sababu limeandikwa hivyo, atalitii kwa sababu limeandikwa hivyo. Lakini upande wa pili ni ule upande wa wale ambao walisikiapo neno la Mungu, wanapolisikia neno la Mungu wanajitathmini, mimi ni dini fulani, mimi ni dhehebu fulani, ikiwa mimi ni shahidi wa Yehova, mimi ni shahidi wa Yehova, nitaendelea kukaa na imani yangu, nitaendelea kushikilia jinsi ambavyo nimekuwa. Lakini kundi la pili ni lile la watu ambao wanapolisikia neno la Mungu basi hulifuata. Wapendwa, nimetumia mashahidi wa Yehova, si mashahidi wa Yehova tu. Kuna imani nyingi katika Ukristo. Utakuta kuna Waadventista wa Sabato, utakuta kuna wa Roman Catholic, utakuta kuna African Inland Church AICT, utakuta kuna EAGT, utakuta kuna FPCT, utakuta makundi mengi, yapo mengi. Sasa wewe upo upande gani? Je, unapousikia ukweli wa neno la Mungu huwa unaufuata au umeshikilia imani ulionayo? Ikiwa umeshikilia imani ulionayo pasipo kusikiliza neno la Mungu linasemaje, upo upande wa wanadamu wa tabia ya asili, kwa mujibu wa Wakorintho wa kwanza sura ya 2 aya ya 14 na 15 tulivyoisoma mwanzo, anaposema basi mwanadamu wa tabia ya asili hayatambui mambo ya Roho, Roho wa Mungu. Mambo ya Roho wa Mungu ni wapi? Biblia nzima hii yote unayoisoma imevuviwa Roho Mtakatifu, imeandikwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Manabii walivuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu, wakinena yale yaliyofunuliwa na Roho wa Mungu wakayafata. Lakini kuna wanadamu wengine ambao wanapolisikia neno la Mungu, neno la Mungu hilo linawachoma nafsi zao, lakini hawapo tayari kubadilika. Jichunguze wewe uko wapi? Unaweza ukajigundua unamheshimu Mungu au unamheshimu mwanadamu. Ushauri wa siku ya leo, linaposema neno la Mungu usiibe, linakukataza usiibe. Linaposema neno la Mungu usiabudu sanamu, linamaanisha usiabudu sanamu. Linaposema neno la Mungu ikumbuke siku ya Sabato na uitakase, siku sitafanya kazi, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wangu. Limeagiza siku sitafanya kazi, lakini siku ya saba ambayo ni Sabato takatifu, sio siku yoyote, unapumzika. Linaposema usimshuhudie jirani yako uongo, limezuia usimshuhudie jirani yako uongo. Halimaanishi kwa sababu wewe unaishi na kundi fulani la watu ufate sawa sawa na wanavyotaka. Sawa sawa na Biblia inavyotaka. Wapendwa, siku ya mwisho tutahukumiwa kwa matendo yetu sawa sawa na Biblia ilikuwa inasemaje. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka mzani wa imani katika Biblia. Katika Biblia. Kwa nini? Kwa sababu usipokaa katika Biblia lazima utapotea. Kwa nini? Biblia ndiyo mzani halisi. Sikiliza, tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 20 aya ya 12. Inasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Sio sawasawa na matendo ya rafiki yako kwa sababu umeambatana. Sawasawa na matendo yao. Unapimwa kwenye Biblia, ni wewe kama wewe ndiye unayepimwa. Jitathimini. Je, unapopita katika amri 10 za Mungu, huwa unazishika, unaziishi, au kwa sababu ya imani ulionayo umeatamia? Sikia, siku ya mwisho kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Jitathimini wakati unapoendelea kusoma neno la Mungu. Jitathimini unapokuwa unasoma neno la Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu makini. Wabariki waliosikia ujumbe huu na uwabariki pia hata wale watakaopokea ujumbe huu kwa njia ya mitandao kama sasa. Endelea kwa pamoja nasi, utubariki katika jina la Yesu, amen. Nawakaribisha sana Edeni TV. Naitwa Mwinjilisti Malongo Deusi Nigo. Asante.
Lakini neno litasimama.